Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nini kwani tunaamshana asubuhi asubuhi?
Sasa mbona unaamka kama vile vina yetu na ugomvi? Hmm?
Haya, unataka nini?
Mke wangu, mimi nimeenda kule jikoni, nimeangalia hujaniandalia chai. Kafu muda huu natakiwa niende kazini, nimechelewa.
Chai? Kule una mikono? Mikono yako imekatika kwamba unashindwa kupika chai? Yaani unaniamsha eti nimeenda kule mezani sijakuta chai. Mimi nitoke hapa niende nikakuandalie chai. Hata wewe mwenyewe unaitwa ukapika hiyo chai nkanywa ukaenda huko kazini. Alafu unavyoamka kwenda kupika hiyo chai, naomba uamke taratibu, usije ukanipigia kelele hizi hapa, kwa sababu napumzika. Kwa kazi gani ambayo uko nayo wewe ya maana, afu labda utaenda kufanya huko, mimi asubuhi hapa nikupikie chai, mume wangu jioni anarudi na hela ya maana.
Unajua niwaambieni kitu kwenye swala la ndoa, mwanaume maneno yako sio mswada, ni sheria. Yaani wewe ukishaamua kwamba umeoa, usitaki kujadiliana vitu na mtu. Kitendo utakachofanya makosa ni cha kusema eti oh, mke wangu sasa unajua nataka uone unarudi saa 3. Hapana. Eti nataka mjadili. Hana cha kujadili. Wewe unasema tu mke wangu kuanzia wiki ijayo. Na unatakiwa ikifika saa 3 upo ndani.
Hapo mwanamke unakuwa umemuoa au ni
umeoa?
Ah, hebu ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Mimi binadamu unajua.
Sasa wewe unakuwa una moyo mgumu? Ndio.
Ana moyo mgumu. Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe unaweza vipi kuishi na mwanamke kama yule? Mwanamke unajua moto. Unaona? Mwanamke unajua moto. Alafu kingine ninachokuja kuuliza mimi, unaweza vipi kuishi na mwanamke mzuri kama yule? Tunarudi katika masuala ya mahitaji binafsi. Kuvaa nguo, kula misosi mizuri, kumpeleka Snapchat, akapake kucha rangi. Wewe unasema na kipara chako hicho ndugu yangu.
Unaweza
na kwa kuchuna mpaka umebaki kipara, nywele zote umezimaliza. Na kazi zako wewe za mitego kama simba. Au unasemaje ndugu yangu?
Kabisa.
Kazi zetu za mitego.
Yaani yeye kamnunulia mwanamke iPhone 6.
Awe ana uwezo huo.
Sikia sasa niwafundisheni. Maana nyie wote kwenye masuala ya ndoa ni weupe. Ikishafika swala la kumtunza mwanamke, wanawake akili zao ni ndogo, unakuwa kama umemweka hapa. Swala la lotion, ukinunua 20,000 mwezi uliopita, mwezi ujao unaweka maji isiishe. Unanipata hapo?
Unakumfanyaga shemeji hivyo?
Unanielewa?
Kweli?
Unanielewa?
Kuelewa. Nakuelewa hapo. Wewe utaachwa wewe. Twende kaka wewe, twende.
Kwa design hiyo.
Perfume unanunua zile ambazo zinakuwa kama za maji. Sawa? Na zenyewe pia unakuwa unaongeza ongeza maji kidogo, unanunua sindano, unachomeka, unatia maji. Si mnataka akili za kuishi na watu wazuri, na mademu wazuri, wake wazuri, ndio msikilize mimi. Alafu jambo lingine la mwisho, mwanaume ndani ukiingia lazima tetemeko litokee.
Pokea simu sasa.
Nishawaambia kutokea mwanzo mambo ya madeni madeni haya. Sio sisi tunafanya vitu vingi mjini hapa. Sawa? Kwa hiyo mwanamke akija wewe lazima akuogope. Sasa hivyo ni sheria ambazo mimi naishi nazo kwangu. Sawa, mimi ni sheria ambazo naishi nazo kwangu. Ukiingia ndani, oh, mume wangu, mume wangu maji ya kunywa, mume wangu si nini, mume wangu si nini, anaogopa.
Sasa kutakuwa na mapenzi hapo profesa?
Ndio mimi ninavyofanya kwangu hivyo.
Mama kipara kinawashwa
moto.
Hivi Barazuri, unanichukuliaje mimi? Eh? Unanionaje? Simu zangu nakupigia kuanzia asubuhi ushiki. Unanikatia simu, ulikuwa kwa malaya zako afu sasa hivi unajifanya upo kazini. Ah, nipe hela yangu mimi nilokuomba ya kutuka.
Mke wangu jamani.
Usinisogelee. Yaani ukitaka nikuitie mwizi ni ukinigusa. Naomba hela yangu nilokuomba ya kusuka. Kwanza wenzangu washakata sare, washanunua vijola, mimi bado ndo wa mwisho. Kama sina mwanaume, naomba hela yangu nilokuomba ya kusuka na ya kijola.
Mke wangu mimi hela sina.
Hela una eh? Una hela eh? Kwa kitu yenye kazi na wewe utatoka hiyo.
Mke wangu sasa mambo gani haya jamani?
Mambo gani nini?
Hela za watu za kazi hizo.
Hela za watu, kwani mimi jini? Mimi jini?
Oh bwana wewe.
Wewe njoo basi.
Hebu njoo huku bwana wewe.
Wewe si majibu ya tembo wewe.
Huyo tembo chula, njoo tengeneze mapikipiki ya watu.
Njoo tengeza mapikipiki ya watu bwana.
Ni kipala kama ukwaji.
Ah. I say. Mbona umepoa sana kaka?
Sheria moja tu.
Eh?
Sheria moja tu ndani ya nyumba.
Njoo huku maana ndani sasa huko ndani bwana.
Njoo bwana.
Shida nini?
Mke wangu habari saizi. Mke wangu habari saizi. In the saizi shemeji.
Wewe mshenzi kwani. Ah ah. Nilikwambiaje mimi? Nilikwambiaje?
Ya kaka, si unaulizwa uliambiwaje sema.
Nakuja mara moja namuonesha kitu.
Mm.
Hujapua, hujapika humu ndani, umeacha vitu shaka mpaka nani akufanyia? Ukiniambia taratibu. Vyombo hujaosha, kupika hujapika, nani afanye hizo kazi?
Oya mwanangu namalizia namletea kitu.
Humu ndani kuna mke wako.
Haya poa, na usisikii chochote.
Humu ndani kuna mke wako kufanya hizo kazi? Wewe usiniambie taratibu mimi. Unaenda kudhurura huko, urudi mdau, nani afanye hizo kazi nakuuliza? Sasa hizo kazi utaifanya sasa hivi bwana. Na kutoka wewe. Haya, na wewe toka, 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 nenda uliko, nenda uliko.
Huyu unamgoja huyu. Wewe popo nani? Mimi utanitafsiri. Buku langu niletee basi. Jamani.
Jamani, swali langu unapeleka wapi? Haujaridhika na zile ulizochukua mchana? Ah, mke wangu bwana, hizo hela za watu za kazi ni zingine za kuanzia nazo kesho.
Tukija mume wangu, ngoja nipeleke hela ya mchezo.
Basi njoo nikwambie kitu mara moja. Basi nilikuwa naomba mwenzio kidogo ndo uondoke.
Mume wangu jamani, ile nini nipeleke hizi hela za watu za mchezo sawa? Alafu kama nitawahi kurudi nitakupa.
Kama
Kama nitawahi kurudi nitakupa vizuri sana.
mke wangu, lakini saizi usiku.
Napeleka hela za mchezo, kama nitawahi kurudi nakupa, ila usisahau kufunga mlango mume wangu, sawa? Nakupenda.
Mke wangu, lakini saizi usiku.
Ai, nakupenda.
Jamani, saa 5 wewe mwana wewe.
Kama atawahi kurudi.
Sasa usiku lakini.